Online TV.
Wale wanaosema kwamba Sakaya hajafanya kitu, wale waliovalishwa miwani ambao wameamua kuwa vipofu wakati macho yapo, wao wakija wadharauni kwanza, pili muwapuuze, alafu tatu akili za kuambiwa ongeza na za kwako. Haki sawa kwa nani? Ndugu zetu wa CCM tumewakamata vizuri, tumewabana kweli kweli, hawapumui popote tunapokwenda, wamechanganyikiwa, wanaweweseka. Haki. Dalili za kushindwa ni mtu kuanza kuweweseka. Sasa hivi wamechanganyikiwa. Tumewakuta chemkeni hapa, tumeenda kwenye mkutano, kwa sababu uwezo wao kufikiri ni mdogo, wamewachukua kina mama wote, wamewapeleka porini, katikati ya pori, wanawaambia subirini tasafu hapa chini ya miti. Haki. Haya ni mambo mengine ni aibu. Mwenyekiti wa kijiji, diwani unayetegemea kuomba dhamana ya kuongoza, unasikia mkutano wa mbunge, unawachukua watu kwenda kuwapeleka katikati ya pori, unawagaia chumvi robo kilo kwamba wasubiri tasafu ili wasikie mkutano wa mbunge. Huo ni sio akili, hayo ni matope. Haki. Ndugu zangu, msikubali kununuliwa na chumvi. Msikubali kununuliwa na chumvi. Huo ni udhalilishaji. Kama ana uwezo mwambie alipe ada ya mwanao ya shule. Kama ana uwezo mwambie anunulie kitenge cha wax. Kama ana uwezo mwambie anunue shati nzuri na suruali yake, sio kugawa chumvi. Huko ni kuwadhalilisha kina mama. Msikubali kudhalilishwa kwa robo kilo ya chumvi ya shilingi 200. Hiyo ni aibu. Haki sawa kwa nani? Wamechanganyikiwa, wanawezeka, wanahangaika sana, na bahati nzuri hawana sera, hawana sera. Sijui kama kuna yule anaitwa Kwezi kapita hapa au bado? Amepita, eh? Mmesikia maneno yake? Huyo ndo ameuka kabisa, yaani kichwani hamna kitu, ameuka. Haki. Yeye sera zake kwenye mikutano ni kwamba Sakaya hajawahi kuolewa, Sakaya ni msingo. Haki. Sakaya ana sura ngumu. Sasa mngemuuliza maswali, mimi sikuja. Haki sawa kwa nani? Mimi namwambia Kwezi, Kwezi ni mwanafunzi kwenye siasa. Mimi kwenye siasa ni mkomavu, haniwezi kwa lolote, haniwezi. Na naomba mpelekee ujumbe kwamba Sakaya alikuja hapa. Mimi sikuzaliwa sijui kutukana, ila naomba salamu zimfikie kwamba Sakaya hakuja Kaliua kutafuta mchumba. Sakaya alishaolewa miaka 16 iliyopita. Nina familia yangu na mume wangu. Haki. Sasa kama yeye atafuta mchumba atajua, mimi hiyo sijui, ila mimi Sakaya sikuja kutafuta mchumba, nimekuja kuwatumikia Wanakaliua, kuwajibika, kujitoa kwa moyo wangu wa dhati, sikutumwa na mtu. Haki sawa kwa nani? Lakini anasema kwamba Sakaya ana sura ngumu. Niseme mpelekeni ujumbe Kwezi, mwambieni Sakaya ana sura ya kazi, hana sura ya urembo. Hili ni jembe, hili ni jembe. Sura yangu ni ya kazi, nimezaliwa katika kazi na chapa kazi, muda wa kuremba sina. Kama anauza sura ni yeye, auze sura, mimi siuzi sura. Haki. Lakini anasema Kwamba Kwezi anasema kwamba msimchague Mchaga, Sakaya ni Mchaga. Alisema eh? Sasa naomba mwambie Kwezi, kama yeye ni mzawa, kwa nini amepanga chumba pale kwa Mbuguma, hana nyumba ya kukaa Kaliua? Mbunge gani unaomba ubunge huko Loji? Mbunge gani unaomba ubunge tena unasema ni kwenu, unakaa gesti, gesti wanakaa wasafiri, gesti wanakaa wakazi. Mbunge gani unaomba ubunge kwenu unakaa gesti? Aibu, aibu. Haki. Akija waambie waonyeshe nyumbani kwake. Mimi namwambia tu kwamba mimi kwenye mji wangu pale Ushobora, asubuhi nakunywa na watu chai zaidi ya 20 au 25. Hiyo ni chai tu, hayo chakula. Wanakuja kwangu, wananchi wangu wako huru, mwenye shida yake ambaye amekosa chai, wanakuja nyumbani kwa mbunge wanakunywa chai. Huyo ndio mbunge, sio unaweka lodge ambaye hata mtu kufuata hawezi. Aache aibu. Haki. Lakini anasema kwamba Sakaya ni Mchaga. Mimi nakubali kabisa, baba yangu ni Mchaga. Wachaga ni watu wa maendeleo, na ndio maana nimetoka kote huko kuja Kaliua kupigania maendeleo ya watu walionyimwa haki. Na mumuulize maswali, miaka 20 iliyopita kabla ya mwaka 2015 jimbo la Kaliua liliongozwa na mwanahalisi mzaliwa kindakindaki wa Kaliua, si kweli? Aliyemnyima kuleta maendeleo nani? Kama swala la maendeleo ni uzawa, kama maendeleo ni dini, kama maendeleo ni kabila, aliyemnyima kuleta maendeleo miaka 20 Kaliua, tukawa hatuna hata kitanda kimoja cha kulaza mgonjwa nani? Akili za kuambiwa, akili za kuambiwa, ongeza na za kwako. Haki sawa kwa nani? Kwa hiyo Kwezi hana sera, Kwezi hana ishu. Leo na nawaambia tu, amekosa sera, amekosa hoja, anatembea kwenye mikutano, ni matusi, ni kejeli. Mimi namwambia kwamba matusi yamenijenga, ndio maana niko hapa. Kejeli zimenijenga, ndio maana niko hapa. Mimi siogopi matusi hata siku moja, siogopi wala huwa sitishiwi nyau hata siku moja, sitishiwi nyau. Haki. Sasa ameanza kupanga mbinu zake anazopanga baada ya kuoza sera, na tumembana vizuri Kwezi pamoja na diwani wake, hawana cha kufurukuta, wamebana kwenye mbavu, wamegumia maumivu, wameanza kuona mbiu chafu. Wamepanga kwamba Kwezi anaandaa vijana, na naomba wale walioko hapa wafikishie salamu. Kwezi anaandaa vijana eti wa kuweza kunifanyia fujo kwenye mikutano, wavunje vioo vya gari yangu. Mimi namwambia Kwezi, kama hijui CUF vizuri, kama mjui Sakaya vizuri, ajaribu kuvunja kioo kimoja aone moto wake, ajaribu. Lakini ndugu zangu, anasema Kwezi kwamba ni chaguo la rais, au hakusema? Alisema kwamba ni chaguo la rais. Naomba niwaambie Wanaibwisi, rais hana mamlaka ya kuchagua wanakaliua mbunge wao, hana mamlaka hayo, hana mamlaka hayo. Kwa hiyo kama Kwezi ni chaguo la rais, asubiri tarehe 28 asubuhi tumtandike vizuri saa 4, asubiri uteuzi wa rais. Rais anazo nafasi za kuteua wale walioshindwa. Alishindwa 2010 akateuliwa mkurugenzi, 2015 akashindwa akateuliwa. Sasa hivi asubiri tena tumtandike aweze kuteuliwa kwenye nafasi yoyote ambayo ni ndani ya mamlaka ya rais. Haki sawa kwa nani? Naomba ndugu zangu Wanaibwisi, tarehe 28 saa 12 Foleni, kamchague profesa wa uchumi duniani, kamchague mtu wa kutengeneza uchumi wetu ambaye ana digrii za uchumi 4, anatengeneza uchumi wa wengine. Sisi wa Tanzania hatujawahi kuona faida yake. Lakini namba 2, kamchague jembe la Kaliua, Mheshimiwa mbunge wa Kaliua Magdalena Sakaya, ambaye amejipanga kuhakikisha kwamba Kaliua inaendelea kung'aa baada ya kuwa miaka 5, amalizie yale aliyofanya na mengine mazuri ambayo nimeyapanga. Haki sawa kwa nani? Namba 3, tarehe 28 kamchague ndugu yenu hapa Kefas. Kefas mwana wa Ibilisi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.